Mtoto wa rais akamatwa kwa ufisadi, atajwa kuwa na utajiri wa kutisha. Mwanasheria mkuu wa Angola Helder Pitta Groz amethibitisha kuwa nchi yake imetoa hati ya kukamatwa kwa binti wa rais wa zamani wa nchi hiyo Jose Eduardo dos Santos, Isabel dos Santos. Groz amenukuliwa na tovuti ya Angop akisema kuwa mamlaka ya Angola imekuwa ikitaka kukamatwa kwa dos Santos ambaye ni mkuu wa zamani wa kampuni ya mafuta inayomilikiwa na serikali. Juhudi hizo zimefanywa kupitia kitengo cha polisi cha kimataifa Interpol, ikiwa ni baada ya kushindwa kumpata na kutokuwa na jibu lolote kutoka kwake au mawakili wake licha ya kupelekewa maombi ya kuitwa mara kadhaa kwa ajili ya mahojiano. Hata hivyo, hadi kufikia Novemba 29 mwaka huu, hakukuwa na taarifa yoyote inayomhusu dos Santos iliyoorodheshwa katika kanzi data ya mtandaoni ya Interpol. Kwa mujibu wa Groz, amedai kuwa serikali ya Angola imekuwa ikifanya kazi na Interpol kumtafuta dos Santos ambaye ameshtakiwa na mamlaka ya nchi hiyo kwa matumizi mabaya na ubadhirifu wa fedha ya umma alipokuwa akiongoza kampuni ya mafuta ya serikali Sonangol. Taarifa zinasema kuwa Dos Santos mwenye umri wa miaka 49 anatafutwa kwa makosa mbalimbali yakiwemo ya utakatishaji fedha, utapeli na kutumia vibaya mamlaka. Pia anakabiliwa kwa tuhuma za rushwa kwa miaka mingi, ikiwa ni pamoja na madai ya Angola ya mwaka 2020 kwamba yeye na mumewe walikuwa wametoa dola bilioni 1 katika fedha za serikali kwa kampuni ambayo alikuwa na hisa wakati wa urais wa baba yake. Katika mahojiano na The New York Times, alisema kwamba yeye yupo tayari kuhojiwa na mtu yeyote, kikubwa ni kufuata taratibu kwa kutumia anwani na kumfuata sehemu anapoishi ambapo panajulikana. Baba yake Isabel dos Santos, Jose Eduardo dos Santos, alifariki dunia Julai 2022 baada ya kutawala Angola kwa takriban miongo minne hadi mwaka 2017. Hivi karibuni Isabel dos Santos aliwahi kutajwa kuwa mwanamke tajiri zaidi barani Afrika, huku utajiri wake ukikadiriwa kuwa dola bilioni 3.5 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 6 za Kitanzania. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Halifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.